Wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi. Kwenye info update ya The Minute TV siku ya leo tumekuletea historia ya Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo ni mwigizaji wa filamu, mjasiriamali na mwanasiasa kutoka nchini Tanzania. Kwenye mwezi Julai 2018 aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Jokate vile vile alikuwa mtangazaji na mwimbaji, lakini pia mtendaji mkuu wa kampuni ya Kidoti Company. Kuhusiana na maisha ya Jokate ya awali na elimu, utapata kufahamu Jokate Mwegelo alizaliwa tarehe 20 Machi mnamo mwaka 1987 huko mjini Washington DC, ambapo wakati huo wazazi wake walikuwa wakifanyia kazi. Alikulia jijini Dar es Salaam, Tanzania. Alianza elimu ya msingi katika shule ya Olympia Primary School, St. Anthony High, Loyola High School, Dar es Salaam. Alihitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata shahada ya sayansi ya siasa na falsafa. Pia Jokate Mwegelo alikuwa na mahusiano na kijana mtanashati Siraji Fazili ambaye walisoma wote pamoja primary. Lakini pia Jokate aliweza kushiriki katika mashindano ya umisi mnamo mwaka 2006. Jokate alikuwa mshindi wa pili katika shindano la Miss Tanzania mwaka 2006. Vile vile alipewa jina la balozi wa Red Fashion na balozi wa gazeti la Citizen baada ya kupata kura nyingi mwaka huo. Kabla ya kuwa Miss Tanzania alishinda katika Miss Kurasini mwaka 2006, shindano ambalo alishinda kisha kuelekea juu zaidi na kuwa Miss Temeke 2006 ambapo pia alishinda. Tukiachana na haya, tuende katika maisha ya uigizaji. Mwaka 2007 alipata kucheza filamu yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Fake Pastor akiwa na Vincent Kigosi, Luisa James na mshindi wa tatu wa Miss Tanzania mwaka 2006 ambaye yeye ni marehemu Adam. Mnamo mwaka 2010 alionekana katika filamu ya Chumo, filamu ambayo iliandaliwa Media for Development International kuhusu elimu juu ya ugonjwa wa malaria. Filamu hii ilionyesha kupata tuzo Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji wa Pan Africa katika tunzo ya 2012 Nigeria International Award. Vile vile amepata kuonekana katika mfululizo filamu maarufu ya Siri ya Mtungi ulioonekana umeandaliwa na Jordan Raiba kuongozwa na Karabani mnamo mwaka 2013. Mwaka 2014 amecheza uhusika wa Dekwa katika filamu ya Mkono Salama ambayo imempelekea apate tuzo nyingi ya Zanzibar International Film Festival akiwa mwigizaji bora wa kike. Tukiachana na uigizaji, Jokate pia ni mwanamuziki. Alishirikishwa katika wimbo wa Japo Nafasi wa Sipwa akiwa na AY katika wimbo wa King and Queen na Amani kutoka Kenya mwaka 2013. Alitoa wimbo wake akiwa na Louis iitwayo Kaka na Dada mwaka 2015. Akadondosha wimbo wake mwingine uitwao Leo akiwa na mwimbaji mwingine kutoka nchini Nigeria maarufu kama Ice Prince. John Pombe Magufuli ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2018 alifanya mabadiliko katika utawala wa maeneo mbalimbali nchini. Mabadiliko hayo yalihusisha wakuu wa mikoa, wilaya, makatibu tawala, makatibu wakuu na manaibu wao. Mrembo aliyeshikilia nafasi ya pili katika shindano la ulimbwende la Miss Tanzania 2006, Jokate Mwegelo aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Uteuzi wa mwanadada huyu ulionekana kuvutia wengi, kila mmoja na ukanda wa Afrika Mashariki, huku vyombo vya habari vikipekua na kujua na kusimulia historia yake. Mkuu huyu mpya wa wilaya ni mtangazaji na mwanamuziki. Jokate hakujulikana kujishughulisha na siasa hadi mnamo mwaka 2017 alipoteuliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha CCM UVCCM na kuongoza idara ya uhamasishaji na chipukizi ya umoja huu akiwa kaimu katibu wa idara hii. Yeye mwenyewe alitaja maarifa ya utoto wake alipohamasishwa na bibi yake alikuwa mwasisi wa Umoja wa Walimu Tanzania katika mkoa wa Rukwa, kuona ni muhimu kujitoa katika jamii na kuchukua nafasi hii ya uongozi. Wakati ule magazeti yalileta taarifa kuwa uteuzi wake ulipingwa na sehemu ya uongozi wa umoja huo. Kwenye mwezi Machi 2018 aliondolewa katika nafasi hii kwa azimio la kamati kuu ya UVCCM.
Mwishoni mwa mwezi Julai 2018 aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Uteuzi huo ambao ulileta cheche nyingi katika uwanja wa mitandao nchini Tanzania. Wapo waliobeza uteuzi huo, wapo waliosifia na wengine waliweka picha zake za zamani zilizokuwa hazina maadili ili kukebei uteuzi huo. Na hadi sasa Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe na ameleta mabadiliko mengi katika wilaya hiyo. Niliyekuletea historia hii ya Jokate Mwegelo, langu jina ni Josephine Tito. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya The Minute TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.